Hilo hilo la ardhi, tunaambia wananchi wa kata ya Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamelalamikia serikali kuwa malipo ya fidia wanayopewa kwa maeneo yaliyotengwa na manispaa hiyo kwa ajili ya uwekezaji, yani EPZA, hayalingani na thamani halisi ya mali walizonazo, na kwamba muda wa miezi miwili waliopewa wawe wamehama maeneo hayo hautoshi kuandaa makazi mapya. Geoffrey Nilahi kutoka huko anatuarifu zaidi.
Serikali ilitenga hekta 2500 kwa ajili ya shughuli za uwekezaji wa ndani na nje, ambapo mwaka 2008 walifanya tathmini ya gharama wanazopaswa kulipwa wananchi. Wiki iliyopita manispaa ya Songea wameanza rasmi zoezi la kuwalipa wananchi. Hivyo baada ya zoezi hilo kuanza, wananchi wamepigwa na butwaa baada kutokana na fedha kidogo wanazolipwa. Wamesema kuwa aliye na shamba la hekari 6, nyumba na mazao, miti na mihogo analipwa kati ya shilingi milioni 3 hadi shilingi milioni 10, kiwango ambacho hawawezi kujenga nyumba nyingine kutokana na kupanda kwa gharama za vifaa vya ujenzi pamoja na gharama za viwanja vinavyopimwa na kuuzwa na halmashauri, ambapo robo heka ni shilingi 800,000. Hata hivyo, wamesema walipotaka kujua kiwango watakacholipwa wakijue mapema kabla ya malipo, uongozi wa manispaa hiyo haukuwaweka wazi.
Nina nyumba ya chumba kimoja na sebule. Nina miti zaidi ya 80, nina migomba zaidi ya 50, nina miogo nusu heka, nina kunde miti 80. Na matokeo yake katika hizo gharama zote na shamba heka 2, katika gharama hizo zote nimelipwa milioni 1, na katika milioni 1 nimepewa miezi miwili, natakiwa nitoke. Natoka tokaje katika milioni 1? Na wakati kiwanja chenye peke yake ni milioni 1, afu mimi nimepewa milioni 1 na nimeambiwa baada ya siku 60 nitoke. Natoka tokaje? Kwa hiyo ninaomba serikali iangalie swala hili. Je, kuna haki ambayo imetendeka?
Mimi nyumba yangu ina vyumba vitatu, baraza, ina mabanda nyuma kama kawaida, choo, bafu, store na vyumba viwili vya kulala binadamu. Lakini matokeo yake nimekuja kuthaminishiwa na heka za mashamba kama heka 4. Alafu ndani ya heka 4 kuna miembe, kuna miti, yani asilimia 100 yote, lakini pesa niliyokuja kupata ni milioni 10. Sasa nimepata milioni 10 na mtu mwingine ambaye kwamba amethaminisha jirani yangu amepata milioni 36.
Wananchi hao wamesema zoezi hilo lina upendeleo, huku wakimshutumu diwani wa kata ya Mwenge Mshindo Cletus Komba kuwa mke wake amelipwa milioni 40 eneo lenye shamba la ukubwa wa heka 6, tuhuma ambazo diwani huyo amezikataa na kusema kuwa wananchi hao wana majungu, isipokuwa anatarajia kulipwa shilingi milioni 30.
Mimi mmoja wapo kwa walioathirika katika zoezi la uthamini, maeneo yangu yamechukuliwa, lakini chogundua kikubwa ni kwamba mali gani nilithaminisha. Kama nilikuwa na miembe 10, huwezi kupata miembe 20 ukalipwa.
Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.